Nimepewa nafasi ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, lakini kabla ya kumkaribisha nipende kusema yafuatayo. Tunashukuru sana kwa dua tumezipokea, lakini na sisi tuliomo humu hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha siku ya leo, tukiwa baadhi yetu tuna miaka 60 na baadhi tuna zaidi ya miaka 60 na wengine wana pungufu ya miaka 60, lakini Mungu ametuwezesha. Lakini tukumbuke kwamba kuna ndugu zetu ambao hawakufikia miaka hii wakafariki na wengine wakafikia miaka hii wakaweza kufariki. Hiyo yote ni majukumu ya Mwenyezi Mungu. Leo hii tunaadhimisha maadhimisho haya kwa kukumbuka muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Karume walivyochanganya udongo na kuleta muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu hao hatuna budi kuwashukuru sana na hatuna budi kuwaombea dua za kila siku na kuwaombea dua wote marais wetu waliopita na kuweza kufariki, ndio wametufikisha kwenye amani hii tulionayo na inayoendelea kutawala. Lakini bila kumsahau wetu wa wilaya, kamati yetu ya ulinzi kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pamoja na wananchi jinsi mnavyoiendeleza wilaya yetu hii ya Missenyi, hatuna budi kuwashukuruni sana, asanteni sana. Tuwaombe kwamba leo hii tumeomba dua, lakini ndiyo mwanzo wa kuendeleza sikukuu yetu hii ya maadhimisho. Niwaombe tuwe pamoja na tuweze kuhudhuria kwa wote. Naongea haya kwa niaba ya mwenyekiti wa KASE, lakini ikiwa ni diwani wa kata ya Kasambya ambaye ndiye mwenyeji wa sherehe hii. Msituangushe, tukitoka hapa twende tualikane wenzetu tuliowaacha huko, ili wote tuweze kuwa pamoja katika mkesho wa tarehe 25 kuelekea 26. Baada ya kusema hayo machache, nipende kukaribisha mwenyekiti ili uweze kuongea na hadhara hii. Asante.